Tuko tena na story, tumembeba Paula ambaye pia ameweza kufanyiwa interview exclusive kwenye moja kati ya media kubwa. Pia amezungumza mambo mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Paula ni kuhusiana na jinsi ambavyo anazidi kumuona mamake mzazi akizidi kunungunika, kuumia, yani bado kama vitu havijakaa fresh kuanzia lile sakata lake pamoja na Rayvanny. Sasa yeye amezungumza na kusema mara ya mwisho kumuona mamake analia ilikuwa ni juzi, yani ni kwamba amekuwa akimpa mamake furaha mpaka imefika hiyo hatua kuona kwamba amemkosesha mamake raha inamuuma, na ni kitu ambacho kinazidi kumsumbua sana katika fikra zake. Sasa za kunyapia nyapia zinasema hivi ni kwamba jinsi ambavyo ile sakata Hamisa Mobetto, Rayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala, mama yake alikuwa anajiamini na mpaka sasa hivi hajafuta ile posti kwa sababu anaamini anavyozungumza vina uhalisia na ukweli ndani yake. Ndio maana hata Mange Kimambi kama tunavyofahamu alinyamaza akasema kabisa ya kwamba hii kesi ni nzito na alikuwa hajategemea, na ndio maana akasema hivi yeye ana shut up, anafunga page, anafunga kurasa ya hii kesi, alafu anaendelea na mambo yake, analea watoto wake kwa sababu na yeye ni mama, one day anything can happen. Hii ikionyesha kwamba alichokigundua Mange Kimambi ambaye tunaamini kwamba huwa anazipata nyepesi nyepesi sana kwa haraka, kwa sababu pia sehemu ambayo anaishi na Bongo ni tofauti, yani anaipata story mapema sana kwa sababu watu pia wanamwamini kwa ajili ya usalama na vitu vingine kama vile. Sasa Mange akajitoa kwenye hii kesi na hatukuelewa kabisa ni kwa nini bidada kama Mange ambaye anajiamini anaweza kuzungumza lolote akajitoa kwenye kesi kama hii, kesi ambayo ilikuwa inahitajika azungumze jambo na sisi tupate kugundua kitu. Unaona, sasa watu wakasema vipi, ina maana hata amtetee Hamisa ambaye ni moja kati ya mdogo wake ambaye huwa anamdefend sana sana kwa mambo mengi. Watu wakawa wanajiuliza why, ni kwa nini? Kumbe the story is hard and is so hard. Ni kwamba tu kwa story ambazo zipo, kwa sababu jeshi la polisi pia linazidi kufuatilia, ni kwamba Hamisa Mobetto yamkini basi akaibeba kesi nzima, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yako yanasubiriwa kama majibu kutoka hospitali, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo watu walikuwa wanayasubiria, mambo yaendelee kufanywa uchunguzi. Na kwa mujibu tu wa stories za nyapunyapu ni kwamba alikuwa kama design fulani hivi anafanya kumseli yule mtoto, tunamzungumzia Paula ya alikuwa kama ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa tayari amesha kama kukizoea kumchukua, ku make advantage za yule bidada, kwa sababu kuna ile tu kwamba mlete demu wako mzuri alafu sisi basi tutampatia kiasi fulani na vitu vingine kama vile tu mambo kama hayo ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hizi story ambazo kwa sasa hivi zipo na ni story za chini ya kapeti, ni story ambazo hazina uhalisia sana kwa sababu vidhibitisho havijatoka, lakini this is the story. Ni mambo ambayo kiukweli yanazungumzwa na mafansi wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaanza kudadavua dadavua, wanasema ise, kwa mara ya kwanza kabisa watu wana roho nyepesi sana, mtu anashindwa hata kutafakari kwamba na yeye ana mtoto wa kike na one day anything can happen. Watu wamezungumza vitu vingi sana wakidai kabisa ya kwamba this is so serious, ndio maana watu wengi sana wamenyamaza alafu wakaanza kukaa pembeni. By the way, hii kesi imekuja kuwa kama nzito sana, na ndio maana hata Harmonize akiingilia basi iko namna na ana supposed to do it, kwa sababu anajua kitu ambacho kinamuuma mwanamke ambaye kuna kwenye mahusiano, maana wameshakuwa kama marafiki, wana share problems na vitu vingine vingi. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Paula amezungumza, amesema inamuuma anavyomuona mama yake yuko sad, na bado tu mambo mengine mengi yapo ambayo sisi hatujayafahamu. The story is still big big big, ni kwa sababu tu tunajua Tanzania yetu huwa wanapenda sana tu kufanya vitu viende simple, lakini pia hii ikichukuliwa kwa ukaribu zaidi hichi kitu kinaweza kikaenda so far so far, na ndio maana nami nimeweza nikusogezeni kueleze tu kwamba this is the big issue, it's the big story, na ni kitu ambacho mpaka sasa hivi bado ni kizito na ni kikubwa kiasi kwamba sisi tunasubiri tu tamko kutoka kwa baba mtu ambaye mpaka sasa hivi hajazungumza lolote, lakini pia na mama mzazi ambaye hajazungumza na hataki hata kuzungumza chochote. Mafansi wamewaka, wanaenda kumwakishia huko Hamisa Mobetto, hatujajua itakuwaje, lakini watu wengi wanasema ise, huyu bidada vipi, kumbe yuko hivi. Ndio maana basi hata Mange akaona aache Kuendelea kumtetea kwa sababu anajua kabisa one day naye atakuwa hujakuwa exposed na watu wataona kabisa kwamba alikuwa astahili kutetea sehemu ambayo sio. Bana, mambo yanazidi kuwa hoti, hii kesi inazidi kuwa ya moto. Sisi tunasubiri tuone mambo yatazidi kuwaje. That is the code. Ndo kwanza story inazidi kuwa hot hot ya. Lakini sasa mimi nataka nikujuze na tujue mengi tu ya kwamba mtoto anatakiwa alelewe vizuri bwana. Cha muhimu sasa wewe fanya kutufuatilia Twitter, Facebook, lakini pia na IG tunasomeka kama Mwafrika. Hiyo ndio mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni entertainer wako Niana. Bye bye.